Kwa nini ni muhimu Mkristo kubatizwa? Niliwatangazia Jumapili iliyopita kwamba tutakuwa na ubatizo. Kwa hiyo inabidi niwafundishe kwanza kabla sijawabatiza mjue kwa nini ni muhimu kwa kila Mkristo kubatizwa. Kwa nini ni muhimu ujue. Lakini pia ujue mtu ambaye hajabatizwa na ameokoka anaenda mbinguni? Lazima ufahamu. Ni hasara zipi mtu ambaye ameokoka na hajabatizwa atazipata? Na ni faida zipi ambazo mtu ambaye amebatizwa anazipata? So nitakusafirisha kwenye kwa safari kabla mfupi. Kwa kichwa cha somo kinasema kwa nini ni muhimu kila Mkristo kubatizwa? Na kumbuka kuna ubatizo wa aina tatu. Kuna ubatizo wa Roho, kuna ubatizo wa maji na kuna ubatizo wa moto. Tutazungumzia vyote. Why it is very important for any Christian to be baptized? Kwa nini ni muhimu kila Mkristo kubatizwa? Ukienda kwenye dictionary yako ya kawaida tu, sio ya dini, dictionary yoyote. Neno batiza lina maana kadhaa, lakini maana kuu ni hizi. Maana ya kwanza, zamisha. Batiza maana yake ni zamisha. Lakini neno batiza ni neno la Kigiriki ambalo limetokana na neno baptizo. It's a Greek word. It's a Greek word ambalo maana yake ni zamisha, immerse in water, immerse in water. So kuna mambo mengi kwenye hilo eneo la ubatizo ambayo sasa kuyazungumzia sana, lakini nataka nikwambie tu kwamba kwa nini ni muhimu Mkristo yote abatizwe. Naomba nianze hivi. Batiza maana yake ni zamisha. Ubatizo wowote ule ambao hauhusishi kuzamisha ni aina ya ubatizo ambao sio wa kibiblia. Na maana nyingine ya neno batiza ni ua asili. Hii ni muhimu uiandike. Maana nyingine ya neno batiza maana yake ua asili. Kubatiza tafsiri yake nyingine ni kuua asili. Ninyi hapa mnafahamu kwamba unaweza ukachukua mchungwa ukabatiza, baada ya kuzaa machungwa kazaa malimao, si ni sawa? Au unaweza kuwa na mti wa mlimao ukaubatiza, baada ya kuzaa malimao kazaa machungwa. Mnafahamu hicho kitu? Mnafahamu hicho kitu? Maana yake asili huku chini ya nini? Ni ya malimao. Asili yake ni mlimao. Hapa kwenye mzizi huku juu ukabatiza ukaweka kitu kingine, baadaye kwenye kuvuna huvuni malimao, unavuna nini? Lakini msingi limao. So batiza maana yake huwa asili. Huwa asili. Asili hii inauliwa na nini? Nitakueleza hapo mbele. Okay. Mtu wa kwanza ambaye alitambulisha kubatiza duniani ni nani? Yohana Mbatizaji. So Yohana ni baba wa ubatizo. Yohana ni baba wa ubatizo. Kabla ya Yohana kuja, watu walikuwa hawabatizwi kwa maji. Hapana. Swali ni hili. Je, naweza kwenda mbinguni kama sijabatizwa? Ndio. Unaenda mbinguni kama hujabatizwa, unaenda. Kwa sababu ubatizo sio kusamehewa dhambi. Ubatizo ni kuua asili. Ubatizo ni kuzamisha, ni kufa. Ndio maana yake. Sasa kuna watu kama kina Isaya hatujui kuona wakibatizwa, kina Yeremia, kina Samuel hatuoni wakibatizwa. Je, hawa hawaendi mbinguni? Wanaenda, ila kuna vitu hawatavipata hasa baada ya kizazi cha Yesu. Kumbuka Yesu anasema sijaja kutengua Torati, nimekuja kuikamilisha. So kuna vitu ambavyo Yesu ameviedit kwenye kizazi cha zamani, si ndio? Kama hivyo na wewe unaweza kuwa na nyumba yako baadaye ukasema, mbona kama nyumba ina madirisha madogo, hebu ngoja nibomoe niongeze madirisha. Umeedit, umeongezea, si ndio? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo swali la kwanza ni hili. Je, mimi nimeokoka sijabatizwa, mbinguni siendi? Jibu ni nini? Mbinguni naenda, kwa sababu batizo sio tikiti ya kwenda mbinguni. Hapana. Kuna ubatizo wa aina tatu. Kwa mfano, Yohana yeye alikuwa anabatiza kwa maana ya kusamehewa dhambi. Kwa sababu Yesu alikuwa hajaja na aleta msamaha wa dhambi ni Yesu. So mtu ukiamini kwa habari za Mungu, ili ijulikane umeamini habari za Mungu, inabidi ufanyaje? Ubatizwe. Kwa kumbuka nimekuambia maana ya kwanza, maana nyingine ya kubatiza ni kuzika asili. So mimi nina asili ya dhambi sasa. Sijahubiri habari ya Yesu kwa sababu Yesu alikuwa hajaja. Yohana yuko mjini, injili ya Yesu bado haijaanza. Mimi nimeamini injili ya Yohana. Tubuni, kwa sababu ndio injili ya Yohana. Tubuni, si ndio? Yanyosheni mapito yake. Watu wanataka sasa kutubu sasa, wanafanyaje? Wanaamini injili. Kinachofuata, tuende kwenye maji. Shwap. Nazika tamaa zangu za pombe, naibuliwa nikiwa kitu kipya. Nazika tamaa zangu za uzinzi, naibuliwa nikiwa kitu kipya. So, ubatizo wa Yohana ulikuwa na dini na nini? Na msamaha wa dhambi. Ubatizo wa Yesu baada ya Yesu kuja, ule ni wa sakramenti. Unajua maana sakramenti?
Sakramenti unajua maana yake ni? Yaani kama ibada za utakaso hivi. Ukristo sio dini. Ukristo sio dini. Ila ndani ya Ukristo kuna dini. Na ndio maana wote ni Wakristo, lakini kuna Anglikana, kuna Pentekoste, kuna TAG, kuna EAGT, FPCT. Hao wote ni wanani? Ni Wakristo. Kwa hiyo Ukristo sio dini, ila ndani ya Ukristo kuna dini. Ukristo ni nini sasa? Ukristo sio Mkristo, Ukristo. Ukristo ni ile hali ya mtu aliyeamini chochote alichokisema Yesu kikaingia ndani yake. Kiingia kule ndani ndio kinaitwa Ukristo. Ukristo umemuingia. Mimi situkani, kwa nini utukani? Ukristo umeniingia. Maana yake usheria ule. Sisi tushasema kuna ufalme unaendeshwa na sheria. So sheria zimekuingia sasa. Kwa sababu sheria zimekuingia, huwezi kusema uongo, huwezi kutukana, huwezi kufanya hiki na hiki. Kwa sababu gani? Ukristo umekuingia. Kwa hiyo ndani ya Ukristo kuna dini. Dini hizi ndizo ambazo sasa zingine zimetengenezwa kunufaisha watu, sio Mungu tena. Na ndio maana mtu anaweza akasoma andiko hapa linamwambia hivi sivyo upaswavyo kufanya, yeye akahalalisha watu wafanye. Kwa nini? Kwenye Ukristo ameamua kuweka dini yake. Watu ambao takiwa awaaminishe kwa Kristo, amewaaminisha kwenye misingi yake. Kwa mfano mimi hapa kanisani kwetu, hili ni kanisa la wokovu, ukombozi na unabii kwa watu wote. Niseme hivi, sisi hapa haturuhusu mtu kuzaa watoto zaidi ya watatu. Tunaamini tuko wengi duniani na watoto wengi wanaonekana hawana malezi mazuri. So mwisho ni watatu. Hiyo nimeamua mimi. Kwa hiyo maana yake ni sheria inapitishwa. Jamani sio kweli, nimesema mfano. Maana kuna watu wanasema mbona mimi nilikuwa na mpango wa 7? Baba Lisa ameshtuka, mbona kama nilikuwa nataka kuongeza hivi miaka mitatu ijayo niwe na 6 inakuwaje? Ni mfano tu. So watu wote duniani kote kwenye kanisa hili wanaamini kwamba sisi tunazaa mwisho wa ngapi? Watatu. Je, ni Mungu amesema? Sio Mungu, lakini ni mtu tu. So kwenye ubatizo hapa pia kuna watu ambao wameingiza matakwa yao, wamepindisha kweli, wameamua kuingiza vya kwao kwa manufaa yao wenyewe. Na kwa sababu ni sasa ni dini, waliowaamini wale walioanzisha kitu wamepotea wengi. Kwa mfano, ubatizo ni kuzika asili. Naomba niulize swali. Mtoto mdogo anajua kweli na isiyo kweli? Hajui. Yeye anajua kila kitu ni sawa tu, si ndio? Na ile ubatizo maana yake lazima ujue lipi jema, lipi sio jema. So mimi nimehubiriwa injili za Yesu. Kumbuka ubatizo wa Yohana ulikuwa na lengo la kusamehe watu dhambi. Mtoto mdogo anajua dhambi ni nini? Kwa hiyo kuna watu ambao wamegeuza ubatizo sasa. Mkubwa habatizwi, mdogo anabatizwa. Nini wanakifanya? Wanakuhamisha kwenye asili yako ya kiungu, wanakuingiza kwenye mfumo wa dini. Kwa hiyo unaanza kuwa mtu wa dini na sio mtu wa imani. Kwa sababu kawaida ili ubatizwe lazima uwe unajua lipi jema, lipi sio jema. Useme hivi, kwa asili yangu mimi kwetu watu ni walevi. Kwa asili yangu mimi kwetu watu sketi hazipiti. Kwa asili yangu mimi kwetu uongo ni kawaida. Nimegundua hiki kitu sasa, sitaki tena mimi cha kufanya hiki kitu sitaki. So nafanyaje? Na asili, na waje asili. Nimemwamini Kristo, naomba nibatizwe. So unabatizwa. Neno kitendo cha kubatizwa nitakusoma kwenye Warumi baadaye. Kubatizwa maana yake umeingia wa zamani. Ukiibuliwa sio yule wa zamani, ni mpya. Na ndio maana kuna mtu anabatizwa akiwa na magonjwa ya kurithi, akiibuliwa magonjwa ya kurithi yote yameishia kwenye maji. Hajaombewa, amebatizwa tu. Kwa nini? Ukibatizwa kwa ufahamu, sio kidini. Unajua wengi tunabatizwa kidini, eh? Kwamba nimefikisha miaka 18 acha nikabatizwe. Hiyo haina maana yoyote. Utabatizwa sawa, lakini ukitoka pale tamaa yake siku hiyo hiyo iko pale pale. Tamaa ya nini? Pale pale ipo. Kwa nini? Kwa sababu ulibatizwa kwa sababu ya dini, sio kiuelewa. Kiuelewa ni hiki nimemaanisha kutoka ndani. Kwetu bwana kuna mahali mavitu yanatufuatilia. Watu hawazagi, watu hawaolewagi, watu hawaoi kwetu. Hii kitu nimekiona kwa shangazi, kwa mjomba, kwa kaka, kwa nani. Mimi sasa nimeokoka kuanzia leo, sitaki tena hivi vitu vinifuatilie kwenye maisha yangu. So nafanyaje? Na asili. Kiroho sasa, njia pekee ya kuwa asili inabidi uzamishwe kwenye maji. Kwa nini uzamishwe kwenye maji? Hii sio msamaha tu wa dhambi. Unasamehewa dhambi bila hata kubatizwa. Ila kwa nini sasa ubatizwe wewe wa leo? Ungekuwa mwanafunzi wa Yohana tungesema unabatizwa ili usamehewe dhambi. Wewe leo sio mwanafunzi wa Yohana, wewe ni mwanafunzi wa nani? Wa Kristo, wa Yesu. Yesu anasema hivi, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. So hii sio issue tena ya msamaha wa dhambi. So navozama kwenye maji, nazika utu wangu wa kale.
Tamaa zote, tabia zote za kwetu, magonjwa ya asili, mambo yote ambayo yanasoma kwenye DNA ya kwetu na yasika. Nikiibuka namna hii na kuwa na sura ya kimungu, na kuwa na asili ya kimungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yote yamepita, tazama amekuwa mapya. Kwa nini anakuwa mapya? Amezika asili. Ndio maana kwenu wanashangaa, kwenu wote wana hasira, ila wewe huna hasira tena. Kwenu wote wana chuki, wewe huna chuki tena. Kwenu wote wafanikiwe, wewe unapenya tu namna hii. Kwa nini? Umeshazika asili. Watu wanapona na matatizo kwenye familia zao, wewe ya kwako wala, na mnasoma damu moja. Tukipima DNA zote ni moja. Kwa nini? Umebatizwa. So lazima unafahamu huu. Sibatizwi kutimiza sheria ya dini. No, nabatizwa kwa sababu nimeelewa na magonjwa yanayonifuatilia na mateso yanayonifuatilia. Kuna watu kwetu ugonjwa kuumwa na tumbo siku za hedhi ni kawaida. Nimeona mamangu analalamika, dada yangu analalamika, shangazi analalamika. Ukibatizwa tu kwa ufahamu huu, ukiibuka huhitaji maombi tena, unakuwa mpya. Sasa neno mkabatize kwa jina la Baba na la Mwana, kumbuka kubatiza ni kuwa asili. So tukikuweka huku ndani ni kwa jina la babu yako, huku ndani kwa jina la baba yako, huku ndani kwa jina la ukoo wako. Umeelewa? So namchukua Dennis ambaye ni Mpare. Asili ya Wapare ni watu gani? Watu mabahili. Na sio bahili kwa watu, mpaka kwa yeye mwenyewe. Mimi nimeshawahi kusikia watu Wapare wanasonga ugali na picha ya samaki na nakula. Kwa anasonga ugali afu anachukua picha ya samaki anaweka pale. So anachukua tonge anaangalia samaki. Anamaanisha yani kwamba mchuzi huu yani anaona kwenye picha ndio wenyewe. Kwa Mpare ana uwezo wa kuchukua picha kwenye mtandao wa Google, mchuzi mzuri na akala ugali. Why? Ndivyo alivyo, ni asili yao. Mpare anaweza akajinyima hata yeye mwenyewe kabisa. Hiyo mimi nawaka nayo. Mpare ana uwezo wa kujitunzia hela ya kutosha, anateseka, anakula kwa tabu. Lakini ukisema tu mwenye laki, hasemi mbele za watu. Yeye anajua anayo. Mwenye laki mbili anayo. Hasemi lakini anayo. Kitamuuma umwambie laki tano afu hana. Inamuuma sana. Yaani sina laki tano. Kwa hiyo inabidi aende akale nyanya chungu tu yani kwanza, aitunze awe nayo. Akiwa nayo siku nyingine sema mwenye milioni aya sina. Anaenda anajinyima tena. Fuatilia wake wa Wapare, hawavagi nguo mpya. Kama ulikuwa unachumbiwa na Mpare, mimi nakupa kodi tu, utajua mwenyewe. Labda kama ameokoka kama mimi safi. Amen. Okay, sasa sikia Yesu anasemaje? Mkawabatize kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Njoo sasa hapa nikuonyeshe. So Dennis ni Mpare. Huyu Dennis kabila yake ni Mpare. Ukoo wake ni ukoo gani? Huyu ni ukoo wa kuandika. Ndio ukoo wao. Kwa wana miungu yao, wana vitu vyao, wana asili zao. Lakini pia kuna baba yake. Kwa baba yake na kila ana tabia zake ambazo babu yake hakuwa nazo, za kwake zimeanzia kwake. Si ndio? Ndio maana unasema huyu ana upendo sana, huyu hana, lakini wamezaliwa kwa baba huyu. Sasa tukikubatiza wewe, inabidi uwe uniform, uwe sawa na waliookoka wote. Tuwe na kitu kimoja. So namzika Dennis kwa jina la babu yake, kwa jina la ukoo wake, kwa jina la kabila yake, tumemzika huko ndani. So tabia zote za kwao tunazizika. Na tunavyomuibua, tunamuibua kwa kitu kingine, kwa sababu tukimwacha atakuwa empty. Ukibatizwa hujatangiwa maneno, umenyang'anywa material. Unajua kinachofanya sisi tunakuwa watu ni vitu vinavyotujenga. Kwa mfano, kikwenu nyewe mkoje? Kikwetu sisi mtu mkuu hawezi kusema mimi nikawa nimekaa. Hiyo ni kikwenu. So ukizikwa bila kutamkiwa maneno, maana yake umevuliwa ukwenu, umeachwa. Ndio unakuwa mtu ambaye sasa huna maana yoyote. Uje kujiona wewe kama unajiona ni mtu wa maana, wewe kama unajiona mtu wa maana. Lakini watu wanakuona huna maana yoyote. Yaani mbona nikiangalia mbona niko fresh tu. Mbona sina shida yoyote. Kumbe kulibatizwa ndio maana wachawi wanachokifanya na kuvua utu. Unajua mchawi anasema hivi, Dennis, kuanzia leo hautakuwa na kibali popote. Mimi sipo, hautakuwa na kibali. Utakuwa mtu wa kukataliwa. Sipo. Ameandika jina langu pale, anachukua kinyesi paka. Utakuwa mtu unayekimbiwa kama kinyesi. Mimi sipo. Baada ya hapo anakuacha. Amemaliza kazi. Haya, nenda ofisini. Unashangaa tu. Jamani, mbona nimevaa vizuri? Mbona niko tu okay? Kuna mtu mmoja kumhudumia. Anakuambia prophet nanuka. Jamani, kaa naye hanuki, hanuki, husikii hata harufu, lakini yeye anajiona ananuka muda wote. Yaani ni mtu ambaye muda wote kuna maperfume kidogo tu, nakuja. Ananukia sana. Ukimwambia inazidi anakuambia ananuka, yaani anasikia kunuka. Kumbe amepandiwa hicho kitu. Ulimwengu wa giza una vitu vya ajabu nyie. Imagine unajinukia peke yako tu. Yaani unakaa na mtu hivi, hebu nisikilize, nanuka. Hunuki. Yaani hata ufanye hey, makwapa, hunuki. Lakini yeye mwenyewe ananuka balaa. Yaani anajiona, na sio kama ananuka ndani, ananuka kwenye huko kwenye mfahamu wake, yani anasikia harufu. Unanuka nini? Angeweza kuandika, angeandika ananuka hivi, lakini hawezi kuelezea. Imagine mtu anakuambia prophet, mimi saidie jamani, nanuka, naoga kila saa nanuka. Jamani, mbona hunuki? Chukua nguo mnusishe mtu mwingine ambaye hata hajui story. Hey, watu hawanipendi. Umejuaje?
Kuna mtu amekwambia hakupendi. Naona tunaona, badilisha na namna anavyoona sasa. Anza kuona unapendwa. Si ndio? Anza kuona unapendwa. Sasa wewe mwenyewe umeanza kuona, naona tu. Mimi naona kama watu hawanipendi. Mzee, kwa nini watu hawakupendi? Yaani mimi naona tu. Wewe kumbe ndio unaona. Unaona tu. So badilisha namna ya kuona tu. Tukishamsikia Dennis sasa, kwa jina la ukoo wake, jina la kabila yake, jina la babu yake, tunamfanyaje sasa? Tunasema hivi, kuanzia leo wewe Dennis tunakubatiza kwa jina la baba. Kwa tunakupandia asili nyingine sio ya babu yako. Kwa jina la baba. So kuanzia leo wewe sio asili yako tena kiroho, wewe ni asili ya baba. Lakini baba ana vitu vinafanya kazi. Ana kitu kinachoitwa mwana, ana kitu kinachoitwa roho. Kwa jina la mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu unaibuliwa. Ndio maana mtu mwingine anabatizwa akiibuliwa anaanza kunena kwa lugha hapo hapo. Imagine. Kwa nini? Ndio ubatizo umekamilika. So asili inabadilika kuanzia pale. Haleluya. Faida, kwa nini ni muhimu Mkristo batizwe? Nimejibu swali la kwanza. Je, usibatizwe uende mbinguni? Unaenda mbinguni kabisa. Ila kuna vitu utapambana navyo mpaka unaondoka duniani. Haviondoki. Kwa sababu kinachoua asili sio maombi. Katika jina la Yesu roho za ukoo nazitoa. Hakuna roho za ukoo kuzitoa kwa kuomba, hazipo. Roho za ukoo zinaondoka kwa njia ya nini? Ubatizo. Ubatizo gani? Wa maji mengi. Warumi 6 pale. Warumi ngapi? Inabidi na ufungue uelewe, tusiburuzane. Jamani, mkumbuke jambo hili, ni muhimu sana mkumbuke kwamba Biblia hii tunaisoma ndio Biblia ambayo inasomwa na dini zote. Sawa eh? Hata Roman Catholic Biblia ni kama hii, ila tu ya kwao kuna vitu ambavyo vimetafsiriwa na vimeongezewa. Lakini hii, kwa hiyo ni kwamba ninaposoma hapa, hii ndivyo ambavyo watu wote wanaojiita Wakristo wanapaswa kufuata. Kwa hiyo useme hivi, mimi ni Mwanglikana, hili halinihusu. Mimi ni Mromani, hili halinihusu. Maana tunasoma Biblia, maana yake inatuhusu sisi sote. Haya, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Biblia inasemaje? Hapana. Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Sasa kuna point hapo msijui kama umeinasa. Basi anasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo sasa basi sisi tulioifia dhambi, tumefiaje dhambi? Tulipoamini kwamba Yesu alikuja kufa kwa sababu ya dhambi zetu, tukamwamini yeye, inatulazimu sisi tumwige. Lakini sisi hatuwezi kufa kama yeye kifo cha mauti. Badala yake sisi tunakufa kifo cha ubatizo. So unapoingizwa kwenye maji pale huonekani. Maana yake umefanyaje? Umekufa. Juu umefunikwa na nini? Na maji. Maana yake umezikwa. Yesu alipokufa aliwekwa kwenye tundu tu basi. Waliweka nini huku mwisho? Jiwe, si ndio? Wewe jiwe lako ni nini? Ni maji. Muelewe haraka sasa, twende. Si ndio? Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba nilivyoamini tu pale nikasema Yesu ni Bwana, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Sasa nataka niwe sawa na yeye. Yeye alikufa kabisa akazikwa. Mimi nizikwe, nife. Mwenzangu yeye alikuwa na nguvu ya ufufuo. Ingawa Biblia inasema hivi, roho ile iliyomfufua katika wafu iko ndani yangu. Mimi sina hakika kama nitafufuka. Kwa sababu ni Biblia inasema nasi, anasema roho ile ile iliyomfufua katika wafu imo ndani mwetu. Okay. Nani ambaye ashakufa akafufuka? Yeye bila kufufuliwa. Tukamwona hivi live hivi. Hatujui. Kama yupo alitusimulia kwamba alikufa. Je, kama alizirai? Je, kama alichukua tu na Mungu kwa muda? Mungu akamwonyesha mavitu akarudi. So usije kusema hivi, mimi namwamini Bwana. Biblia inasema roho ile iliyomfufua Yesu katika wafu iko ndani yangu. Nizikeni, nitafufuka siku ya tatu. Haleluya. Baba, kabla hujazika tutajie password ya simu yako na akaunti zako kwanza. Maana hatuna uhakika kama utarejea. Si ni sawa eh? Sasa nisikia sasa. Kwa hiyo ukishaamini unasema nimeamini. Sasa unatakiwa ufe pamoja naye. Unakufaje? Kwenye maji. Maji ni nini? Ndio kaburi lako. Shwa! Nimezikwa. Kufa ni kuamini, kufa ni kuamini, kufa ni kuamini. Kuingizwa majini ukapotea ni kuzikwa, umezikwa. Alafu unapoibuliwa, wow! Kama ambavyo Yesu alifufuka siku ya tatu. Wewe sasa sekunde hizo mbili umeshakufa na umefufuka. Sasa ukishafufuka pale unakuwa ni kitu kipya. Imagine Yesu ameishi duniani, kuna vitu anafanya lakini si kwa ukubwa, lakini alipoingizwa kwenye maji Akazamishwa, akaibuliwa, mbingu zikafumuka, mbingu zikaachia nafasi, sauti ikasikia kutoka mbinguni ikasemaje? Huyo ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa nini hii sauti isitokee siku zote? Hii kuambia kwamba mara zote unapobatizwa kuna roho inaachiliwa. Hiyo roho inakusaidia kufanya mavitu. Yesu hakufanya mamiujiza ya kutisha mpaka roho alipokuja juu yake. So, unataka kwenda mbinguni? Safi, hamna shida, okoka tu, muamini Kristo Yesu, usibatizwe. Utaenda mbinguni. Unajuaje haya? Nitakuuliza swali moja. Kuna yule jamaa pale msalabani aliyekuwa mwizi. Wakati wanamzihaki pale, yeye akasemaje? Baba, unikumbuke. Si ndio? Yesu akamwambiaje? Amin, amin nakwambia leo hii utakuwa pamoja nami wapi? Mbinguni. Jamaa alitubu, alibatizwa saa ngapi? Jamaa hakubatizwa. So mbinguni unaenda bila kubatizwa, kwa sababu hata Musa hajabatizwa popote. Wala Musa alikuwa hajaokoka. Elia hajaokoka, wale washikaji wameokoka saa ngapi? Wale ni watu wa sheria, wanamwamini Mungu kwa sheria, wanafuatisha sheria zote, hawaibi, hawazini, hawasemi uongo, sheria zote wamezinyosha namna hii, wanaenda mbinguni. Sisi lazima tumwamini mwamba. Anasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima, mtu hawezi kwenda kwa Baba, lazima apite kwangu. Anayekuambia hivyo anakuambia hivi, sasa mimi mwenyewe pamoja na kwamba ni mwamba kutokea kule Zion, lakini nimekuja nikamwambia hivi, Yohana, usiniambie mambo mimi ni mkuu kuliko wewe. Hapana, kubali hivi leo kunibatiza, tutimize kweli yote. Kwa mtu ambaye hajabatizwa kwa maji mengi hajatimiza kweli yote. So kuna kutimiza kweli nusu na kuna kutimiza kweli yote. Naomba nikwambie, hakuna mtu yote duniani hapa anayefanya miujiza ambayo mtu aliyebatizwa anafanya. Na ndio maana dunia hii itaendelea kubaki na historia kwamba watu wanaoitwa Wakristo waliookoka ndio watakaoshikilia historia na rekodi ya kufanya maajabu kwenye dunia, kuponya makansa, kuponya magonjwa magumu, kufanya miujiza ya kutisha, kwa sababu wao wamekamilisha kweli yote. Mtajie MKKKT mmoja anayefanya miujiza mpaka taifa linasema wow. Mtajie hata mmoja. Umeona wapi? Mtajie Mromani mmoja ambaye ametikisa dunia hii ya sasa hivi. Kwa sababu tunaosoma kwenye Biblia walikuwa wanabatizwa katika maji mengi. Nitakueleza kwa nini wanabatizwa katika maji mengi. Kuna jamaa mmoja ni mfalme anaitwa Constantino. Huyu jamaa anaitwa Constantino, yeye alikuwa ni mfalme, akaamini dini hii ya Roman Catholic. So akasema mfalme tumzamishe mzee. Mfalme unamzamisha kwenye maji? Haiwezekani. So issue si imani tu, si ndio? Issue ni imani tu. So lete maji hapo, tuna sprinkle, kunaitwa kusprinkle. Kwa hiyo tutachukua tu maji hapo tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. So baada ya pale wakasema si issue ya imani, basi. Kwa hiyo kwa sababu ya mfalme Constantino ndio ubatizo wa maji machache ukaanzia pale mpaka leo. Lakini kabla ya hapo walikuwa wanabatizwa kwa maji mengi kwa sababu walikuwa wanafuatisha kweli yote. Biblia inakupa siri ambazo kila mmoja anapaswa kuzifuata hata kama una dini yako. Moja ya siri ndio hii inakueleza kwamba ubatizo si tu kuzika utu wa kale, ni pamoja na kuvalishwa kitu kipya. So unakuwa na backup kamili. So kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sasa Yesu amekuja hapa akiwa ni mwana. Tayari Baba anaye ndiye aliyemtuma aje hapa. Alikuwa hana nini? Alikuwa na roho. So alibatizwa ndio roho anakuja sana akaja. Imagine. Alafu sauti inasikika, wewe ni mwanangu mpendwa wangu. So unapobatizwa kuna nguvu mpya inaingia. Unaweza kuwa umerogwa virogo vikubwa vigumu. Dakika zangu zinakaribia kuisha, dakika 13. Unaweza ukawa umerogwa mavirogo ambayo hayaishi. Ukipona hiki kinakuja hiki, ukipona hiki kinakuja hiki, ukipona hiki kinakuja hiki. Mtu wa Mungu, hata tukuombee kwa jina la Yesu deliverance, utapike hapa? No, bado asili si bado ipo, si ndio? Leo hii huu ni mti, huu ni mti, nakata hapa, baada ya muda sinaota tena. So ili sio tunafanyaje? Na huwa asili. So mchawi ameshakuroga tayari, si ni sawa? Mchawi amekuroga, umerogeka vizuri, huna namna. So nikikuombea hapa katika jina la Yesu, pepo toka. Pepo atatoka hapa. Biblia inasemaje? Pepo mtokapo mtu hakai mbali, anakaa tu hapo jirani kwenye sehemu ambayo ni ya maji maji, sehemu salama. Pepo hakai sehemu kavu. Ndio sheria ya pepo. Pepo hakai sehemu jangwani, pepo hakai. Pepo anakaa sehemu ambayo ina vitu vitu, yani vitu vinaendelea. Sasa nakuombea hapa, pepo anatoka. Ukitoka tu hapo nje nakwambia shoga, achana mambo ya fire fire. Mimi nishazoea kukupa joto hapa. Anarudi ndani. Kwa nini anapata wapi nguvu ya kurudi ndani? Sema asili.
Asili.
Lakini ukishabatizwa kwenye maji mengi, maana unakufa pamoja na Kristo. Ukiibuliwa unafufuka pamoja na Kristo. Baada ya hapo asili yako ya zamani iliyorogwa imeisha. So wachawi wakikutafuta kwenye rada zao hawakuoni. Kwa nini hawakuoni? Asili sio ile. Hujawahi kushikia mtu anasema hivi, dada sio amepata mganga gani? Kwa nini anasema dada amepata mganga gani? Alikuwa akikoroga vitu vinaitika. This time anakoroga harogeki. Kwa anajua una mganga ambaye ni zaidi yake. Faida ya kwanza batizo.
Kuwa asili ya kwenu, asili ya kwenu. Nikizungumzia asili ya kwenu hapo uelewe, hapo nazungumzia miungu ya kwenu, kwenu mkoje? Ila mtu akifa lazima muende mkafanye 40, mtu akifa lazima sio mkafanye vilio. Kwa kwetu havipo. Havipo. So mtu akifa lazima muende kwenye makaburi kule, mtengeneze, muimbe, muombee. Na hata Waroma wanayo ile ya kuombea marehemu, si ndio? Biblia inakataza hivyo vitu, lakini imagine wanafanya. So unajiuliza hii nguvu wanaipata wapi? Yaani hayo maelekezo wanayapata wapi? Biblia inasema hakuna ushirika kati ya marehemu na aliye hai. Hakuna ushirika. Sasa tunaombea nini sasa? Baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Alishahukumiwa, kama ni motoni ni motoni, kama ni mbinguni ni mbinguni. Haya, unamwombea nini sasa? Lakini sio kwamba peke yao hawajui wao kama wao. Wanajua, ila kuna watu walioingiza dini kwa lengo la kuwatoa watu kwa Mungu kwa siri, ila hawajui. Jiulize jambo hili. Mroma anajua kabisa kabisa kwamba ubatizo ni mtu kugeuzwa, yani mtu kuamini Kristo na kuwa mpya, si ndio? Lakini anamchukua mtoto anambatiza. Mtoto mdogo anajua asili ni nini, anajua dhambi ni nini, anajua uongo ni nini. Na Biblia nzima hakuna aliyebatizwa akiwa mtoto. Kwa nini sisi tunabatizwa tukiwa watoto? Lazima ujiulize. Na ni mtu mmoja, sio kwamba ni Mungu amesema. Ni mtu mmoja alisema kwenye dini yangu, batizeni watu wakiwa wadogo, wakiwa wakubwa, wabarikini. Wakati Biblia inasemaje? Yesu akawaita watoto wachanga, watoto wadogo akafanyaje? Akawabariki. Kwa Yesu aliwaita watoto wadogo akawabariki. Neno kubariki watoto maana yake kuwatamkia ma future. Unajua kubariki sio ubariki. No, unamtamkia hautaugua, hautakuwa kuonea, hautakuwa mtu wa kuonewa, utakuwa mtu mkuu. Hizo ndio baraka. So ulimwengu jinsi ulivyoumbwa una tabia ya kuhifadhi maneno. Ndio maana ukiingia kwenye chumba chako, kwa mfano ukiingia kwenye chumba ukisema hivi, na uchungu. Kila siku ingia kwenye chumba kimoja, sema na uchungu, na uchungu. Na sema muda mrefu. Alafu siku nyingine ingia pale bila kutamka. Ukiingia tu pale uchungu unakuvaa hapo hapo. Nikuulize swali. Kwa nini mtu akitaka kutulia sana anaenda baharini, anaenda sehemu tulivu, anakaa peke yake? Kwa nini? Nini kimemwambia? Kwa hiyo yeye anaamini sehemu ambayo haina watu waliko pale ni sehemu tulivu ambayo yeye anaweza akatulia. Kumbuka, sehemu ambayo haina watu haina maneno. Mmeelewa? Mmeelewa? Sehemu ambayo haina watu haina. Kwa hiyo anaenda sehemu tulivu kwa sababu haina maneno, haina maneno yoyote ambayo yako kwenye anga. Kwa hiyo kwa masuala ya dini ya mtu mmoja au kwa masuala ya mtu mmoja ameamua kupindisha dunia nzima na imeamini hicho kitu. Kwa sababu lengo hasa la ubatizo kutokea asili ambayo asili yake ni nani? Yohana. Ilikuwa ni watu kusamehewa dhambi. Kazi ya msalaba ilikuwa bado. So ukifanya dhambi, tena una dhambi, umehubiriwa injili sasa, acha dhambi, Yesu anarudi, ufalme wa Mungu unakaribia, tubuni na niko tayari. Haya, Yesu ameshafanyika njia? Bado. Yesu ameteswa kwa ajili yako? Bado. Hajaingia bado mjini Yesu, bado yuko kwenye mambo yake mengine. Kumbuka mimba, tofauti ya muda wa mimba wa Yesu na Yohana ni miezi mingapi? So manake Yohana amepiga kazi akiwa na miaka michache, miaka 14, 13 kuendelea. Jamaa yuko mjini anapiga kazi. Yesu amepiga kazi akiwa miaka mingapi? 30. So piga hesabu hilo gap. So Yohana yeye kazi yake ilikuwa ni kubatiza. Na lengo hasa la kumleta Yohana halikuwa ni kubatiza kila mtu. No, lengo hasa la Yohana kuja ni kumweka wakfu Kristo, kumtangaza ujio wake. Lakini tufanyaje duniani? Lazima uwekewe jukumu. Kwa jamaa alikuwa anabatiza kila mtu, na ndio maana niamini mimi, baada ya Yohana kumbatiza Yesu, angalia huduma yake kama iliendelea kuenea. Haikuenea. Why? Jukumu limeisha. So mtu anabatizwa kwa sababu gani? Ubatizo ni ondoleo la dhambi. Jambo la kwanza, si ndio? Mtoto mdogo unamuondolea dhambi anajua. Do you know sasa hivi hapa ulivyo ukibatizwa, ukitaka kufanya dhambi, kuna akili nakupigia huko nakwambia acha, acha, unafanya dhambi, unafanya dhambi. Kwa nini? Kuna kitu kimeingia. So watu wote ambao wanapindisha Biblia hawapindishi ili uende motoni tu, wana faida zao. Shetani ana maagenti kuanzia zamani wenye akili kuliko wewe. Shetani sio mjinga hata kidogo. Yaani shetani ni kitu chenye akili maalum na smart sana. So anajua dini ndio sehemu ya kukamata wewe. Kuna mtu leo hii hata toka Romani, hata toka Anglikana, hata toka sijui TAG wala wapi. Kwa sababu gani? Anaogopa kuzikwa tu. Nitazikwaje sasa? So anang'ania TAG sio kwa sababu anaipenda kweli yake ya TAG. No, anaipenda labda sijui kanisa kwa Providence, sio kwa sababu anapapenda. No, nitazikwaje? Kwa lazima ning'ang'anie hapa nizikwe. So yeye hajali kuhusu maisha baada ya kifo. Maisha baada ya hapa duniani. Anajali nitazikwaje. So ukimwambia unazikwa bila dini, anaona umemuonea. Baba, ubatizo wa maji mengi unafanyika kwa mtu ambaye anajua jema na baya. Ndio maana anazika asili, anajua jema na baya. Ukiona ulibatizwa kwa maji machache, rafiki yangu, nikwambie tu ukweli, nisikufiche, ni neno la Mungu. Naomba nikuhakikishie katika jina la Yesu, wewe hujabatizwa, wewe ulipakwa maji. Kwa sababu neno batiza maana yake zamisha. Immerse deeper in the water. Badilisha asili.
Si ni sawa? So dini zimetudanganya. Na cha ajabu ni kwamba hatusomi dini, hatusomi Biblia sisi wenyewe. Tutoke na ukweli, tunang'ang'ania dini. Yaani ulichokiaminishwa kwenye dini yako ndio hicho hicho. Faida ya pili, kupandikiza asili ya kiungu ndani ya mtu. Unapandikiza asili ya kiungu. So mtu yote ambaye amebatizwa amepandiwa asili ya kiungu. Huyu mtu achana naye. Yaani nazungumzia mtu ambaye anajua nini maana ya ubatizo. Jamani, ukishabatizwa wewe umepewa go ahead ya kwenda kufanya miujiza. Usisubiri kuwekewa mikono. No, ukishabatizwa tu, amini Roho wa Bwana ameshashuka juu yako tayari. Yesu alibatizwa alienda wapi? Kazini kupiga kazi. Si ni sawa? Na wewe ukishabatizwa usisubirie kuambiwa sasa na kuweka wakfu kwa kazi. No! Biblia inasema hivi, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri injili na kuwafanya watu kuwa mataifa kuwa wanafunzi wangu. Watakaoamini na kubatizwa wataokoka, wasioamini watahukumiwa. Na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Maana yake waliamini wakaokoka wakabatizwa. Haya, nini anatakiwa afanye? Kwa jina langu watatoa pepo, Wakila vitu vya kufisha havita wadhuru, si ndio? Imagine ukiokoka tu una hiyo mamlaka. Yaani hujafunga tatu kavu. No, umeamini tumebatizwa, una mamlaka. Hebu tukasoma kikaandiko. Yaani ni nguvu ambayo kila mtu hapa anayo, lakini hatujijui. Kwa sababu gani unajua? Hatukumaanisha wakati wa kubatizwa. Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakusadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. 16. Hiyo ni agizo, hii ni komandi. Watu wa Mungu, hii ni agizo la kila mtu. Ndio maana nyinyi nawaambiaga msifikiri kwamba kuhubiri injili ni kazi ya nabii, kazi ya mchungaji. Hii ni kazi ya kila muamini, kila aliyemwamini Kristo. Ni kazi yako mzee. Usipohubiri injili ukasema sio kazi yangu, kazi yangu ni kuhudhuria ibada, pole, utadaiwa. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia anasema hivi, kama umepewa nafasi ya kuwa karibu na mtu ambaye hajaokoka na hujamshuhudia injili na akafa katika dhambi, damu yake itadaiwa. Imagine kuna siku utaulizwa hivi, shuleni ulikuwa na rafiki yako mmoja hivi, mbona hujawahi kumshuhudia injili? Imagine that. Hujawahi kumshuhudia injili. Yaani sio hajawahi kuokoka, no, kushuhudia injili. Haleluya. Haya, twende. Akawaambia enendeni. The word neno enendeni, hili sio naombeni. Hili ni manake ni amri, ni agizo. Enendeni wapi? Ulimwenguni mote. Jamani mimi sina kanisa, ofisini kwako je? Sio mote. Jamani mimi sina ofisi. Haya, mtaani kwako sio ulimwenguni mote, sio mote hiyo. Haya, jamani mimi sasa sina majirani, majirani zangu wote wameokoka. Kwenye simu wote wameokoka. Wewe ni nani? Sema mimi ni mfalme. Ufalme wako uko wapi? Mazingira yako. Kwenye simu pale kuna mazingira yako na watu wako. Posti kitu pale, andika bila kutubu dhambi utakufa. Mtu asome, umeshamhubiria umenawa. Sio lazima ukamate mic uende pale Msamvu. Watu wa Mungu mnaopanda BM, naomba niwape taarifa njema kwamba siku hizi lazima mpande BM. Mnaweza mkapanda treni, lakini kabla mjaenda kupanda treni, neno la Bwana linasema mtubu dhambi. Kwa kuwa hata treni inaweza kupata ajali. Huko utawatisha, unawatisha watu. Alafu injili ya kuambia watu utakufa na dhambi, utachomwa, haifanyi mtu aende mbinguni kabisa. Mtu anaogopa tu, mbona Mungu wenu mtata hivi? Ana mpango kunichoma tena, simtaki Mungu bwana, niishi zangu huko nakula burudani. Sasa wewe unasubiria mpaka kuanzia leo na kuweka wakfu, Bwana atakutumia. Hakuna. Nenda katangaze na hakuna. Kimya kimya. Haleluya. Akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Injili sio lazima uhubirie watu. Ukiona umekosa watu, hubiri hata miti. Hautakuwa wa kwanza. Kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Hajasema kwa kila mtu. Hivi unajua Biblia inasema kwenye kitabu cha Warumi, hata viumbe wanasubiria kufunuliwa kwetu. Viumbe wanasubiria kufunuliwa kwetu. So there is a way. Hiki sio kiumbe. Mbona maneno hayaoti jamani? Hiyo mimea huko nje inasubiria wewe uitamkie neno itii. Hujamwona Yesu anatamkia mti ukauke, mti ukauka. So viumbe vyenyewe vinakusubiria kufunuliwa kwako. Wewe sasa uko hapa, Bwana, kama hujanipa watu kuhubiria injili, nitanyamaza. Bwana, nitanyamaza nitunze upako mpaka utakaponipa watu. Mungu anakuambia kwa kila kiumbe, kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa, anafanyaje? Kama ubatizo sio muhimu, kwani ameutaja hapa? Hajasema aaminie ataokoka. Aaminie na kubatizwa. Kwa hiyo wokovu ameleta nini wokovu? Nani ameleta wokovu duniani? Jibu ni basi. Nani ameleta wokovu duniani? So mtu yoyote ambaye anataka kwenda mbinguni kupitia kwa Kristo Yesu, Ubatizo sio swala la kawaida. Ubatizo swala la msingi la lazima. Anasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Jamani, 1 jumlisha 2 jibu ni ngapi? Ni 3. Toa 2 jibu itakuwa 3. Aaminie na kubatizwa anaokoka. So ukamilifu wa wokovu kwa mtu lazima afanyaje? Abatizwe. Ukamilifu wa wokovu lazima mtu abatizwe. Ndio unaamini umebatizwa? So naendaje mbinguni sasa? Naendaje mbinguni sasa? Unaenda mbinguni kwa sababu kuna ubatizo na nyingine, sio wa maji. Bahati nzuri hapa hajasema ubatizo wa namna gani. Kwa sababu unaweza kubatizwa kwa ubatizo wa maji, ukabatizwa kwa ubatizo wa Roho, ukabatizwa kwa ubatizo wa moto. Lakini ubatizo ni lazima. Ubatizo ni lazima. Huwezi kukosa ubatizo. Ubatizo ni lazima. Sasa basi, kuna maswali ambayo nataka nikuachie leo, tutajifunza wiki ijayo. Kuna wakati ambao ngoja nimalizie afu nikupe haya maswali. Okay. Aamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. So lugha mpya, kutoa pepo ni additional blessing kwa mtu ambaye amebatizwa. Kutoa pepo na kwenda kwa lugha na kunena kwa lugha mpya ni nyongeza, ni zawadi mtu anazopewa baada ya kufanyaje? Ya kubatizwa, ya kuokoka na kubatizwa. Kwa hiyo na ndio maana watu wote wanena kwa lugha, fuatilia. Ile ya kuacha ile ya siku hizi ambayo vijana mnayo, unazuga tu, ukishangaa tu wingu limekaa, oh roko para peperia makutapakia kokosoma ebe lokoria ebe loko. Achana na hiyo. Hiyo tumekariri tu. Kuna ile ambayo huku ndani unasema Baba katika jina Yesu jifunue Bwana. Ikitoka hapa inakuwa kema hanzo shikapalia day. Hiyo hutengenezi, inatoka yenyewe. Amen. Amen. Sasa unajua kuna lugha za mbinguni alafu kuna lugha za malaika. Sasa tegemea ukienda kwa lugha unaongea lugha gani? Kama lugha za mbinguni fresh, kama lugha za malaika fresh. Kwa sababu mtu anaweza kapiga rakapasolia eloma ndirama kaka junus kapali hene moso oh. Bana, unaona kwa lugha za nani hizo? Hizi mzee ni zenu, hizi ni za malaika hizi. Hizi za malaika hizi. Sasa wewe unazijua za malaika? Unazijua za malaika? Unazijua kwa andika unaweza? So wewe mwenyewe maana yake mwache aliyenena kwa sababu anazijua. Wewe mbona unaanza mbinguni utaishia na ri ri rakapa rakapa ri ri rakapa rakapa mpaka uongezewe nyingine ni leo. Kwa sababu hizo ni lugha na zinakuwa. Mtoto anapozaliwa anaweza kaanza na mama mama, anapozidi kuongea mama baba, si ndio? Na kwenye mambo ya roho ni hivyo hivyo unakuwa. Unaweza ukaanza na ri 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 ri. Usiache, ndio level yako muda huo. Wewe kwa maana hiyo ri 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 ri. Unashangaa hapo pale unaongezewa ka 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 kwenda kwa rika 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 rika. Usiache, unaendelea. Unaongeza nyingine ba na kwa rika ba rika ba rika ba. Usiache, hapo mbele utaongezewa ta rika ba ta rika ba ta. Usiache, hapo unaongezewa na meremete. Unapiga raka reme remete. Kwa sababu hukuacha. Sasa eti unaomba tu Baba katika jina la Yesu, naomba neema yako e Bwana inihudumie siku ya leo, naomba uwepo wako. Ra ra. Asante Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Unamzimisha roho wa Mungu, jiachie. Piga hiyo ra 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 ra. Hapo mbele tunasema rinkan salinto paragande lianja kaya merobenso vila katuza lika pala mandere bosa hante. Sasa ni nyingine sasa hizo. Amen. Hizo unapangua tunaweka nyingine. Kwa mfano kuna mtu mmoja anauliza, wewe risasi yako kwenye vita na soundije? Akamwambia kakatusa pariante. Hiyo ndio risasi yake inavyopiga. Wewe uko kwenye mambo eti mtu kwenye mambo ya vita. Bwana, pigana na adui zangu Bwana. Pigana na adui zangu. Bwana upigane nao. Unitetee Bwana. Sasa vita gani? Vita, yani vita inapigwa na rohoni, lakini tukikuona huko nje tuone. Tukikuona unasema akabaya, katusa pia, rika palatosa kiada. Achia katika jina la Yesu. Eti achia devil, devil go, devil go. I command you devil. Mzee, hivi command na command kusema go, hiyo ni command. Command nini? Go. Si ndio? Sasa tunago eti hauna pepo, hauna pepo na shumu tu. Pepo achia, toka. I command you go. Hakuna. Go in the mighty name of Jesus. Leave here, leave her. Go, leave her. Si ndio? Sasa hata kwenye kuomba, kama ni maombi ya kushukuru Mungu, piga tu rande mezeli hangala brando fangele ya shateli ya dagaya. Lakini ukienda kwenye vita, rakapaya istopelehida No, sapayadia. Yaani unaonyesha kwamba yes, kwenye Mungu wa roho, shwa unakata. Umeelewa? Lakini sasa sisi wa kukariri. Achana hii ya Kongo hapa nimeongea tu, haina mfumo, hii haina maana, hii nimeropoka. Nazungumzia ya rohoni, umesama unapewa. Unaweza ukashangaa umepewa neno moja tu hilo hilo. Kapaya. Kapaya. Wewe unaona kapaya ni moja, kumbe kwenye Mungu wa roho kapaya ya kwanza haina maana sana kapaya ya pili. Kapaya ya kwanza ilikuwa ni achia. Kapaya ya pili ina maana nyingine. Kwani jamani paa ina maana ngapi? Paa. Paa kuna paa aina hizi. Si tatu si nne. Kuna paa hili, kuna paa wa wa wa. Alafu kuna paa mnyama. Kwa la kapaya ni moja. Kapaya nyingine. Kapaya ya tatu. Sasa labda ya tatu kapaya ndio inayofungua milango sasa baraka. Wewe umeishia kwenye ya pili. Mbona narudia hizo hizo jamani? Au nitakuwa sijajazwa. Haya. Kupokea nguvu ya kufanya vitu sio kawaida. Ukibatizwa kuna nguvu unapokea ambayo inakupa uhuru na uwezo wa kufanya vitu sio kawaida. Yesu anasema aamini na kubatizwa na okoka, afu ishara hizi zinafuatana pamoja naye. So umeokoka, una Mungu, ombea vitu vidogo vidogo vinaisha. Ni muhimu sana kufahamu hayo. Lakini kitu kingine, kwa nini muhimu kubatizwa kama Mkristo? Unakamilisha wokovu wako. So ubatizo unakamilisha wokovu. Ubatizo unakamilisha wokovu wako. Amini na kubatizwa. So kama umeamini na umesema umeokoka na hujabatizwa, bado hujakamilisha wokovu. Cha pili, kuvua laana zitokanazo na ukoo. Kuvua laana. Unaweza kubadilishwa asili lakini bado laana zikakufuata. Ila ukibatizwa unavua laana. Unavoenda majini kule unavua laana. Kwenu kuna magonjwa fulani ya kurithi, wewe ukibatizwa mkataba huo umeisha. Kuvua laana zitokanazo na ukoo. Kuna maugomvi, babu yako alikuwa na ugomvi na babu mkubwa, babu fulani alikuwa na ugomvi na yule. Hivyo vitu bado vinafuatilia. Leo hii una kaka yako hamuongei. Tukiwauliza sababu nini? Hamna sababu ya msingi. Ndio ile damu zetu hazijapatana. Unaona jambo la kawaida? Hamna ukoo. So ukishabatizwa automatic kuna andiko linakulazimisha kufanya kitu. Nasema tafuteni kuwa na amani na watu wote. So kuna watu kwenye ukoo hamuongeagi. Baada tu kubatizwa unalazimishwa, unaambiwa tafuta. Maana yake sio rahisi. Tafuta kuwa na amani na watu wote, tafuta. So kama kaka yako mwambie kaka, hebu tukae tuzungumze, shida ni nini bwana? Mimi hapa nakosea. Sitaki tuwe hivi. Na ni muhimu sana wakati mwingine kupigia mtu ambaye unajua hamuongei. Umwambie bwana, mimi niko tayari kutuweka mambo sawa. Usiwe na kiburi. Yamalizeni hayo mambo. Umwambie tafuteni kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo ni kutafuta. Sio tu kisipo simple. Mimi na Devota tuongei, we are okay. No, tafuta kwa bidii. Maana yake akikataa mara ya kwanza, mfuate tena mara ya pili. Jinyenyekeze. Ubatizo unakutambulisha kwamba wewe ni mwanafunzi kamili wa Kristo, unakutambulisha. Kwa sababu Yesu anasema hivi, kubali hivi leo tutimize kweli yote. So mtu yote ambaye amebatizwa ametambulishwa kuwa mwanafunzi kamili wa Kristo. Lakini kumbuka ubatizo huu unaozungumzia mimi ni ule ambao tayari unabatizwa kwa ufahamu, unaelewa nini unafanya. Sio tu ule ubatizo ambao unabatizwa ili mradi kwa sababu ni muda umefika. No, inabidi ukae ujiulize, niko tayari kuishi maisha matakatifu kweli? Niko tayari kubadilika kweli? Niko tayari kuwa mtu msafi kweli? Ukiona bado niambie bwana, mimi bado, nitakupa muda ujirekebishe. Kuna aina tatu za ubatizo: ubatizo wa maji, ubatizo wa Roho na ubatizo wa moto. Zote hizi zina kazi moja, kukamilisha tu ukamilike kwenye vitu fulani fulani. So ubatizo wa maji una kazi yake unafanya. Ubatizo wa Roho una kazi yake unafanya. Ubatizo wa moto una kazi yake unafanya. Lakini mwisho wa siku ubatizo mmoja ukisha kupata, hauna tofauti na yule aliyebatizwa ubatizo wa kwanza. Kwa mtu mwenye akili ashaanza kupata dondoo kidogo. Kwa hiyo mtu aliyebatizwa kwa Roho, Roho akishaingia ndani yangu automatic anaweza kuua asili ya kwetu bila mimi kubatizwa. Roho akiingia ndani yako hata ruhusu miungu mingine ikutawale. Amen. Roho wa Mungu akiingia ndani yako hata ruhusu ufanye dhambi kwa makusudi. Roho akiingia ndani yako hata kuruhusu uchukie watu bila sababu. Anakuzuia. Chuki ni mbaya. Kwa hiyo hautachukia watu sio kwa sababu umebatizwa. Kwa sababu Roho wa Mungu ameingia ndani yako. Amen. Kuna wale watu 120 walikuwa kule juu wakimsubiria nguvu walioahidiwa na Kristo Yesu. Wale watu walibatizwa saa ngapi? Hatuoni. Lakini nini kiliwajilia? Roho, nguvu ikawajalia ndani yao. Biblia inasema wakatoka pale wakaenda kuhubiri, kila mmoja akaenda kuhubiri. Wale watu walikuwa ndio, yani ndio siku ile ndio wanapokea hiyo nguvu. Kwa hiyo batizo wa Roho ni ule wakakamilikia pale. So usimhukumu mtu ambaye hajabatizwa katika maji, usimhukumu. Ila hakikisha kwanza kwamba ana ubatizo mmojawapo kati ya hizi tatu. Either ya maji, ya moto au ya Roho. Ya moto ipoje? Jumapili ijayo. Amen. Batizo wa moto upoje?
Jumapili ujao, Jumapili ijayo. Ninamkumbuka mama mmoja alikuwa na watoto 7. Ulipita muda sijaonana naye, nikaona nende nimtembelee. Nikuta mama mjane amechoka, macho yamevimba kwa kulia. Akanitazama mbi, ajali imeua watoto 7. Yule mama alipitishwa kwenye ubatizo gani? Wa moto. Alimwacha Yesu. Petro ametundikwa mpaka anakufa. Alimkana Yesu. Ubatizo gani? Moto. Majaribu kibao kama ya Ayubu, hajamkana Yesu popote. Ubatizo gani? Moto. Tutachimba zaidi hapo mbele. Amen. Amen. Mara baada ya kusema haya, naamini kuna kitu fulani kimejengeka ndani yako. Amen. Kwa hiyo tutakapoonana tena Jumapili ijayo tutachimba. Waambieni basi na wengine ambao hawapo, kama wanatamani kuja kubatizwa basi waje wahudhurie. Kwa hiyo tutakubatiza, tutakupa cheti. Lakini nakuomba kama unajijua hauko tayari kubatizwa, usiwe na haraka. Kwa sababu kubatizwa maana yake ni kwamba umekubali kuishi sasa na Kristo anavyotaka. Amen.